Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno la Mungu ni nguvu inayozuia utendaji wa dhambi kwa mtu. Neno la Mungu ni uwezo unaopinga roho ya dhambi. Neno la Mungu ni nguvu inayozuia na ni ngao inayozuia mishale ya uovu, mishale ya dhambi, mazingira ya dhambi, tabia ya dhambi. Neno la Mungu linamfunika mtu asiende katika dhambi. Neno la Mungu ni kizuizi kisichoruhusu dhambi kumkaribia mtakatifu wa Mungu. Neno la Mungu ni roho inayopigana na roho nyingine inayoitwa dhambi. Neno la Mungu ni silaha kwa adui anayeitwa dhambi. Neno la Mungu ni nguvu inayomsababisha mtu awe karibu na Mungu kwa kutokutenda dhambi, na badala yake neno la Mungu humfanya mtu kuishi maisha ya kumcha Mungu. Neno la Mungu humfanya mtu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Neno la Mungu linaweka urafiki kati ya mtu na Mungu. Neno la Mungu linamtenga mtu na shetani. Neno la Mungu linamtenga mtu na marafiki wanaomkaribisha mtu katika dhambi. Neno la Mungu linamtenga mtu na kundi la uovu. Neno la Mungu haliruhusu dhambi. Neno la Mungu ni nguvu, ni uwezo unaopambana na adui anaitwa dhambi. Neno la Mungu linakutenga na kiu yoyote ya dhambi, iwe ni kiu ya uzinzi, iwe kiu ya uasherati, iwe kiu ya uchawi, iwe kiu ya ulevi, iwe kiu ya uvutaji wa sigara, iwe kiu ya kujichua. Neno la Mungu linakutenga. Neno la Mungu ni kizuizi, ni kizuizi cha kwenda kwa waganga. Neno la Mungu ni kizuizi cha ushirikina. Neno la Mungu ni kizuizi cha unafiki, umbea. Neno la Mungu ni kizuizi cha rushwa. Neno la Mungu ni kizuizi cha ukatili. Unapotaka kufanya ukatili, unapotaka kufanya dhambi yote, neno la Mungu kazi yake ni kukuambia hapana, hicho hakipo kwenye uweza wa kiungu, kipo kwenye uweza wa shetani. Acha mara moja, na ghafla najikuta umeacha. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kizuizi. Neno la Mungu ni ngao. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe, sawa na Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu. Mungu akiingia ndani ya mtu, kazi yake ni kumzuia mtu asiwe na urafiki na shetani, bali awe na urafiki na yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuliishi neno la Mungu ili uwe karibu na Mungu. Kuto kujaa neno la Mungu ni kuwa mbali na Mungu. Kuto kujaa neno la Mungu ni kuwa adui wa Mungu. Kutokuwa na neno la Mungu ni kuwa nje ya imani ya Kikristo. Kwa sababu chanzo cha imani ya Kikristo ni neno la Kristo. Rumi sura ya 10 mstari wa 17 inayosema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kutokuwa na neno la Kristo ni kupungukiwa imani. Kutokuwa neno la Kristo, kuna mambo hutaweza kuyafanya kwa sababu hauna neno, ambalo neno ndio imani. Ebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu lasema, imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hautaweza kuomba kwa ajili ya mambo ya kesho sababu huna imani ya kesho.
Hutaweza kuanza chochote kwa sababu huna imani ya kuanza, kwa sababu hautarajii chochote. Mungu akubariki, Mungu akuinue kwa kujifunza na kuelewa. Neno la Mungu likawe ni ngao kwako. Neno la Mungu liwe ni kizuizi kwako. Neno la Mungu liweke urafiki kati yako wewe na yeye Mungu aliye hai. Kukosa neno la Mungu kutakupelekea uwe mtendaji wa dhambi, na kuwa mtendaji wa dhambi ni kukosa ufalme wa Mungu, ni kuto kumjua Mungu. Sawa na Yohana sura 17 mstari wa 3, mjue sana, mjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo. Mjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo. Maana yake wapo Mungu wa uongo. Kukosa neno la Mungu utajikuta umeangukia kwenye Mungu wa uongo. Mungu wangu wa mbinguni akubariki, akuinue. Amen.